Vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkaya mwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akajaza mifereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu za jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli. Wewe utasemaje? Mungu Baba. Ndiyo, yeye wakati huo ilikuwa sawa, na wewe sasa hivi utasema Mungu Baba. Na ijulikane leo ya kwamba unakaa ndani ya moyo wako. Na mimi leo nasema na ijulikane Mungu Baba ya kwamba uko ndani. Na ijulikane ya kwamba hakuna aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba. Ndio. Mstari wa 30, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asitoroke hata mmoja. Sasa na wewe leo nasema magonjwa yote yakamatwe, umaskini ukamatwe, majini yakamatwe, mahirizi yakamatwe, mapepo yote yakamatwe, utabishaji wote ukamatwe, upinzani wote ukamatwe, mkataa Mungu akamatwe, mkataa Mungu Baba akamatwe, wote wanaomtabisha mtakatifu wakamatwe, wapambanishwe na Mungu Baba. Wote wanaomchukia atendaye kwa haki wakamatwe. Maana ni wakati wa raha. Isaya 14:3. Isaya 14:3. Ni wakati wa raha. Sawa? Ni wakati wa wewe kuwa na raha. Ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba baada ya utumishi huo mgumu sasa anakupa nini? Raha. Ndio. Imethibitika wazi. Si wakati tena wa kukutana na nini? Na mabaya. Kabisa. Baya lolote lisiokoke hata moja. Hata moja. Utabishaji wote, kukosa school fees, kukosa pango la nyumba, kukosa mahitaji, asiokoke hata moja. Unapotoka kwenye ibada hii. Kisukari, ukimwi, Ebola, kipindupindu, asiokoke hata moja.
Kila kitu. Wewe kazi yako tu ni kufanyaje? Kutamka. Kumbukumbu ngapi hiyo? 30:14. Anasema neno liko wapi? Kinywani mwako. Kumbukumbu 30:14. Tamka tu. Leo tamka. Unataka kukausha sasa. Shida unazijua, ndio muda huu sasa. Maana mimi nitakuongoza shukrani, lakini kuna zile shida za ndani unazijua. Nataka wewe mwenyewe ufanyeje? Uzikaushe. Kwa sababu leo umeambiwa shida isiokoke hata moja. Hata ngapi? Hata moja. Sasa tumepewa chance ya ajabu. Kwa sababu yule aliyekuwa amesababisha shida hiyo hana Mungu mwingine wa kwenda kuirudisha. Leo nimesimama madhabahu.